Kabla sijakutajia Aziz Ki, mechi mbili za ligi kuu Tanzania bara juu ya hili nalosema kuhusu Miloud. Mechi dhidi ya Coastal Union bao 1-0, Yanga mechi nzima amepiga mashuti 11, 9 on target. Shooting accuracy zaidi ya 80%. Mechi dhidi ya Azam mechi nzima Yanga amepiga mashuti 10, katika 10 9 on target, shooting accuracy 90%. Leo hii dhidi ya Stand United Yanga mashuti 14, kati ya hayo yaliyolenga lango mashuti 10, shooting accuracy 71%, halafu ikazaa mabao 8, yani 80% ya mashuti yote yaliyolenga lango yakabadilishwa kuwa mabao. Balaa lote hili walolisababisha wako wengi. Huwezi kumwacha kumtaja Clatous Chota Chama, huwezi kumtaja Duke Abuya, huwezi kutaja timu nzima kuanzia nyuma kule kwa kina Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto. Stephane Aziz Ki yeye ndo kaibeba show, na sio kwa kulazimisha, inatokea tu kwa uchezaji. Kafunga mabao 4, katoa assist 2, katoa pre assist 1. Tunaposema pre assist ni pale unatoa pasi ya bao halafu ama inaenda kumgonga mtu mwingine alafu afunge mfungaji. Sasa yeye kuna moja alitoa pasi nzuri sana ya kuruka ukuta wa stendi, kuwaruka kina Jeremia Musa, matokeo yake ukaenda kumpapasa ukamgonga Yesaya Mwamwenda, mpira ukenda kwa Clatous Chota Chama fundi akaweka kambani.
Anaweka kambani.
Maana yake ilimnyima assist, alikuwa na hat-trick ya assist leo. Kwa hiyo ina maana pale ile ni pre assist. Lakini kuchangia mabao 6 katika mabao 8 ni kiwango cha juu mno. Ni takriban mabao hapo tunasema ni 75% ya mabao yote amechangia. Lakini hiyo haitoshi. Stephane Aziz Ki mechi yote kacheza dakika 74 tu. 74 kuchangia mabao 6, mabao 4 ya kufunga, mawili assist. Maana yake kila baada dakika 12 na sekunde 19 leo hii alikuwa anaidhuru dakika 12 na sekunde 19 anachangia bao ama kufunga au assist.
Kila baada ya dakika 12 Azizi atahusika kwenye goli.
Hapo sijahesabu ile ambayo alipiga assist kwa Chama ikamgonga Yesaya Mwamwenda namba 15 mgongoni ukaenda kwa Chama, hiyo sijahesabu, hiyo umeitoa,
Hiyo umeitoa hiyo. Ingekuwa kila dakika 10 sasa.
ndo maana yake. Kwa hiyo leo alikuwa kwenye kiwango bora sana, ni ishara tu tumemtaja yeye, ni ishara ya Yanga kile alichokifanya, kwa sababu hata walikuja kuingia Farid Mussa huwa akiwa kwenye kiwango chake bora. Kuna baadhi ya mechi anakuwa kama PlayStation. Leo tazama amefanya show kidogo tu ya PlayStation, kajisimamisha kama kajizima.